Well, karibu Mwana Bongo Buzz TV katika channel yetu ya Bongo Buzz ambako tunakuletea taarifa mbalimbali za hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Sasa leo bwana, ninakusogezea habari ya mbaba mmoja mwamba. Mwamba huyu bwana tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Kelvin. Amezua balaa huko Facebook baada ya siku yake kuzaliwa kupostiwa na wanawake zaidi ya 7 pamoja na shoga mmoja, wote wakimtakia heri ya kuzaliwa katika siku yake ya kuzaliwa. Sasa ninataka nikusomee jinsi ilivyokuwa, yani moja mmoja walivyomuishi happy birthday kijana huyu Kelvin. Tunaanza na ujumbe kutoka kwa dada anaitwa Dori Peter. Alimwambia happy baby born my king, baba wa watoto wangu, baba wa mtoto wangu, akamwekea hashtag za nanilia kofia za uking pamoja na vicheko. Tunaendelea kwa mwingine anaitwa mdada mwingine anaitwa Rubenga Julian. Akamwambia happy birthday mume wangu Kelvin. Mungu akupe maisha marefu yenye furaha na amani, na Mungu akupe haja ya moyo wako. Baby, I love you. Huyo ni mwanamke wa pili. Akaja mwanamke mwingine anaitwa Zulfa Shabani. Akaandika happy birthday my husband, happy birthday kipenzi changu, chibaba yangu, natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili yako. Sagodi afanye wepesi kwa kila haja yako na iwe heri siku yako. Happy birthday my sweetheart. Sitaki makasiriko. Akaandika sitaki makasiriko jamani, mumuishi kimya kimya, mkumbuke ni mume wa mtu sio wa watu. Hupo design kama dada akaanza kushtukia kwamba si wewe peke yake anayemuishi, ni watu wanamuishi. Kwa hiyo akabidi awaambie bwana, huyu ni mume wangu, sio nini, sio mume wenu. Akaja mdada mwingine anaitwa Grace Joe. Huyo Grace Joe akasema jamani, wana group nisaidieni kumuishi mume wangu, leo ni siku yake ya kufanana. Happy birthday Lom. Akaweka emoji za kupenda pale. Alafu akaandika baba kija wangu, Mungu aendelee kukuweka kwa ajili yangu na mtoto wetu. Unaona, huyu ni mwanamke mwingine wa nne huyo. Bado tunaendelea. Akaja mwanamke mwingine wa tano anaitwa Doreen Paul Angrio. Akaandika fungeni midomo wote mnaokazana kumposti handbani wangu. Sijawahi kucomment posti yake hata moja, ila nijue wangapi, ili nijue wangapi mnapambania ili kombe. Ese, mimi ni wachuga, kaeni mbali na jomba, nitawaachia matatu kila kona. Akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika happy birthday chef, uishi ukimpendeza Mungu. Huyo ni mwanamke wa tano. Akaja mwingine mwanamke wa sita anaitwa Respina Davalue. Akaandika happy womb escape my lovely husband. Mungu akutunze kipenzi, akuepushe na husda za waja, akutimizie kila hitaji lako, ajibu maombi yako, akufikishe kwenye ndoto zako. Unapendwa sana na mimi. Hao wengine wachezee tu, jioni utarudi kwangu Kevo wangu. Enjoy your day daddy Kelvin. Kaandika hivyo. So huyo ni mwanamke wangapi? Wa sita. Tunakuja kwa mwanamke mwingine wa saba anaitwa Angela Swai. Yeye kama alipata mshtuko, yani kwamba he, huyu jamaa bwana kumbe anadanganya, mimi niko peke yangu, lakini kumbe tuko wengi hivi. Akamwandikia ujumbe, yani mpaka nasikia kulia mimi jamani. Kevo, kwani tuko wangapi? Lakini mbona kila mwanamke unammiliki wewe na tukiwa wote unaniambiaga niko peke yangu? Anyway, sawa tu na unajua kutupanga vizuri, hata hatujuani, na sijui ni muda gani unatupataga wa kutuhudumia wote. Basi tu kikubwa nikutakie happy birthday mume wetu, ishi miaka mingi yenye heri na baraka tele. Tunakupenda sana wake zako. Unaona, kwa huyo akawa kwanza ameshtuka, afu mwisho siku akabidi tu akubaliane bwana basi mimi ngoja nikuite tu mke zangu. Sasa balaa zaidi tukashangaa pia na huyu sijui tumuite shoga, maana jina lake ni la kiume na ni mwanaume kamposti, anaitwa Bernard Nziku. Akaandika happy birthday baby boo, mimi sijali tuko wangapi, ila mimi kukupenda tu mai wangu, ishi miaka miaka mia chibaba wa group. Mimi hapa mama K wako leo nataka mbilimbi mie. Haya, mambo kama hivyo. Kwa sisi wana Bongo Buzz TV tukasema hamna, haiwezekani. Huyo mtu Hebu twende tukamtafute huko Facebook tukuletee kwa karibu ni nani hasa huyu Kevin au Kevo aliyeleta balaa mtaani la kufanya wanawake sita kwa pamoja, si wanawake saba pamoja na shoga mmoja kuja kutoa wishes au heri za siku ya kuzaliwa. Kiukweli ukisikia tumeona yote bado hatujaona. Hapa mimi napata picha. Hawa ni wale ambao wako Facebook, wako mtandaoni. Vipi wale ambao wana vitochi? Vipi wale ambao hawana account Facebook? Bwana Kevo, naanza kuamini yale maneno kwamba watu wanaoitwa kina Kelvin au kina Ima watu waogope sana. Hawa watu wana mbingu yao ya pekee ya kubeba beba beba wadada jamani. Kwa nimekuletea bwana Kelvin huyu hapa, mtazame uone mambo yake bwana na wanawake ambao wamemuishi na wishes zao hapa kwenye channel yetu ya Bongo Buzz. Karibu.